Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Maashira almuslimin wal kurama, tukiendelea na murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna al-Islamiyya. Leo tuko katika fani ya usulul fiqh ya faslu sabi, katika kaida ya pili kwenye alkitabu thani. Kaida ya pili katika qawaid kulliya inatuambia idha jtamaa alhalal walharamu ghalaba alharamu. Idha jtamaa alhalal walharamu, pindi zinapokusanyika halali na haramu zikawa mahali pamoja, hukumu yake ghalaba alharamu, hushinda haramu. Idha jtamaa alhalalu walharamu, pindi zinapokusanyika halali na haramu, ghalaba alharamu, hushinda haramu. Yani hii ni kaida inatufundisha inapotokea wakati wowote kushikana cha halali na cha haramu, kile cha haramu kinakuwa na nguvu, na ni kaida ambao tustakhdamu litaamuli ma'al mukhtalatati au almutashabih, hutumika katika mahali pa mtangamano wa vitu na vitu ambavyo pia vya fanana vashabihiana. Famin furu'iha, basi ni miongoni mwa matandu yake. Famin furu'iha, basi ni miongoni mwa matandu ya hii ni kaida. Matandu ni wingi wa tandu. Furu' ni jamii ya far'un, tandu ama utandu, matandu. Kiswahili cha Mombasa, furu' matawi, mufradi yake ni tawi, matawi. Kizungu ni branch, branches. Sasa miongoni mwa matandu ya hii ni kaida, idha taarada dalilani, pindi zinapopingana dalili mbili. Dalili mbili zimepingana, hii ni dalili na hii ni dalili, lakini hazisimami mahali pamoja. Ahaduhuma yaqtadhi tahrima, moya ya dalili mbili hupekea kuharamisha. Dalili moja yapelekea ama ya hukumu kuharamisha jambo. Wal akharu, na dalili nyingine alibahata, yapekea kuhalalisha ama kubihisha. Moja yasema ni halali, moja yasema ni haramu. Tushike ipi? Kwa mujibu wa kaida, kudima tahrimu fil asahi, itatangulizwa atahrimu, kuharamisha. Ile dalili ya kuharamisha ndiyo itawekwa mbele fil asahi, katika kauli sahihi zaidi. Kama law ishtabahat mahramun biajnabiyatin, kama mfano lau atadangamanizika mwanamke maharimu, mwanamke ambaye mtu hafai kumuoa akadangamanizika, yani akatangamana biajnabiyatin mahsuratin, na wanawake ajnabia, wanawake ambao ni wakando, wanawake ambao mtu yafaa kuwaoa, mahsuratin, wenye kuringizwa, yani wako mahali pamoja. Pana wanawake wako mahali, yule asofaa kumuoa yuko pale na wenye kufaa kuwaoa wako pale, na yeye hajui maharimu yake ni yupi. Sasa ataweza kuoa mmoja katika wale? Hawezi, kwa sababu ametangamanika ambaye ni halali kumuoa na haramu kutomuoa. Na halali ikitangamana na haramu, basi ghalaba alharamu. Ndio hapa jawabu likatoka, lam tahilla, haitokuwa ni halali. Na imeletwa huu mfano wa dalili mbili kupingana. Zimepingana kivipi? Kwa sababu iko dalili kuwa mtu hafai kumuoa maharimu yake, na iko dalili kuwa mtu yuwafaa kumuoa mwanamke ajnabia, lakini mushkil ishtabahat, imedangamanizika na hajui sasa maharimu yake ni yupi katika wale. Wale wengine ni ajnabia, hawana shida, lakini sasa yupi yo maharimu? Hatofaa kumuoa yoyote mpaka ayakinishe kuwa maharimu yake ni fulani. Walau qada faitata safrin fil hadari au aksahu, na lau atalipa swala ilomfutu safarini. Mtu alisafiri, kisha katika kusafiri kwake ameruhusiwa aswali swala za msafiri, hakuswali mpaka akafika mjini. Yeye yataka kulipa huku mjini, atalipa raka mbili ama nne. Ni halali kwa msafiri kuswali raka mbili, ni haramu kwa mtu wa mjini kuswali raka mbili. Au aksahu, au kinyume yake, yeye hakuswali mjini, sasa yuenda kuswali wapi? Akaingia katika safari. Je, ataswali vipi? Kwa kuwa alikuwa za mjini zile, ataswali kama mjini ama ataswali kama msafiri? Imtana alqasru, itazuilika kukusuru. Riayatan, kwa kutunga janib alhadari, upande wa umjini. Imtana alqasru riayata janibi alhadari, itazuilika kule kusuru kwa kuchunga upande wa mjini, kwa sababu ni haramu mtu kukusuru mjini, si halali kukusuru mjini. Tamam, mjini ni uswali kwa kutimiza. Sasa hapa imekutana halali ambao ni halali kukusuru kumsafiri na ni haramu kukusuru kwa mtu wa mjini. Sasa ghalaba alharamu, itashinda ile haramu. Ndio akaambiwa mtu maadamu hakuswali kule safarini, akija mjini, jawabu ataswali kama mtu wa wapi? Mjini, atalipa bila ya kukusuru. Wa min alqaidati, na ni miongoni mwa kaida, idha taarada almani'u walmuqtadi quddima almani'u, pindi zikipingana chenye kuzuia na chenye kupekea, taarada, zimepingana. Hii moja yasema hakuna, yazuia. Hii moja yasema almuqtadhi, yapelekea lifanyike jambo. Itashukua lipi? Quddima almani'u, itatangulizwa chenye kuzuia. Na ni furu' kama tulivyosema huko mwanzo kuwa hizi kaida chini yake kwaingia suwar aljuz'iyya kathira. Falau istushhida, mfano akaleta lau mtu atakufa shahidi junuban, falau istushhida aljunubu, lau atakufa shahidi mwenye janaba. Mtu alikuwa na janaba akaenda katika jihadi akafa ndani ya jihadi na janaba, itakuwa vipi? Kwa sababu shahidi haoshwi, lakini mwenye janaba ni lazima afanyaje? Aoge. Sasa hapa pamepambana ama pamekuwa na mpingano baina ya shahada la sema asioshwe, janaba aoshwe. Kaida inatuambia zikipingana chenye kuzuia na chenye kupelekea, itatangulizwa chenye kuzuia. Kwa hivyo hatooshwa. Fal asahu annahu la yughassalu, kauli sahihi ya kuwa huyu mtu hatooshwa. Kwa sababu gani? Ile shahada ya zuia kutooshwa. Walau dhaqa alwaqt, na lau utasongeka wakati, au ilmau, au yatadhiki mai, yani maji yatakuwa machache. An sunani taharati, Yakawa hayatoshelezi kufanya sunna za utwahara. Ukitaka kujitwahirisha, ima ni udhu ama ni janaba, pana sunna za udhu, pana sunna ya janaba. Lakini haya maji lau mtu atafanya sunna atakosa udhu. Sasa itakuwa iye. Sasa utaona pana almani ambao ni sunna za kataza nini? Zakataza kupata udhu. Zile sunna zitazuia kupatikana udhu, lakini ukiacha kutofanya sunna utapata udhu. Sasa itatangulizwa zisifanywe, kule kutofanya utapewa mbele, manake yatakiwa pafanywe sunna za udhu, lakini pia pakifanyikana sunna za udhu utakosekana udhu wenyewe, basi itatangulizwa kutofanya. Haruma fi'luha, ndio hapa jawabu ikatoka, itakuwa ni haramu kufanya zile sunna. Na hii ni kaida pia yatusaidia. Saa ingine watu hughafilika, utaona wakati wa hafla watu ni wengi, mifereji ni michache. Sasa mtu atakuwa ufanya sunna, ile ni makruhu. Watu watakosa takbiratul ihram, watu watakosa wengine mpaka jamaa, kwa sababu kuna watu hufanya sunna. Angalia watu ni wengi, watu pamedhiki pale mahali. Fanya na mwenzako apate kutawadhi, apate ngaa takbiratul ihram, apate hata kama ni jamaa, ile huwa ni makruhu. Na kama itakuwa sunna zitamfanya mwenzako akose swala kwa wakati wake, ufanye sunna wewe ukaswali mwenzako, ukimaliza wakati wa swala umeisha, pia itakuwa ni haramu. Hata kama wewe utafanya sunna na utapata na udhu na utapata na kuswali, lakini sunna zako zimemkosesha mwenzako nini? Wakati. Na kama zitomkosesha swala kwa wakati, lakini tu utamkosesha takbiratul ihram, utamkosesha jamaa, makruhu. Na kama ni wewe mwenyewe utafanya sunna zikukoseshe kutawadha, ni haramu haswa. Haya ni masala muhimu tuweze kuyafahamu. Mfano mwingine wa ambao uko nje hapa, lakini washikana kuwa idha ijtamaa alhalalu walharamu ghalaba alharamu, ni mfano ukitangamana nyama halali na nyama ya haramu, basi zote hazitoliwa, zote hazitofanyaje? Pana nyama imetangamana na nyama nyingine ambayo si ya halali. Mnyama mmoja amechinjwa kisheria, mmoja amekufa kisha akatiwa na wale wengine. Sasa ni yupi? Ile nyama yote haitoliwa. Au malu halalin bimalin haram, au mali ya halali ikatangamana na ya haramu, yote haitofaa kutolewa zaka. Mtu auza sigara, yauza bangi na biashara nyingine, na hii hutokea kwa wafanyibiashara za maduka. Mtu uza bidhaa za haramu zile, kina bangi, kina vitu ambavyo sheria haijazikubali zenye mushkil, basi ikawa na vingine ni vya halali. Sasa wauliza, nitafaa kutoa zaka? Hufai, kwa sababu imetangamana halali na haramu. Na inaweza ikawa si mfanyi biashara, lakini ni mtu tu ameweka pesa zake, zingine zikawa za halali, zingine ni haramu. Sasa hazijui za halali nzipi, za haramu nzipi. Utafaa kutoa zaka? Hufai. Utafaa kufanyia jambo la kheri kama kujenga msikiti? Hufai, kwa sababu zote zimekuwa ni haramu. Mpaka patakoma. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa